Pride.
Kwa majina naitwa Sheikh Haruna Hussein, ni kiongozi wa dini ya Kiislamu katika mkoa wetu wa Arusha. Siungi mkono jambo hili la wanasheria kwenda mahakamani. Ninachotaka nitoe maoni yangu, waliache kwanza mara moja, wakutane na rais. Na hii ndio itakuwa suluhisho. Mahakamani ni kwenda kumdhalilisha amiri jeshi wa nchi na kwenda kuizalisha serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuonyesha haina mipango madhubuti kwa ajili ya taifa letu.
Sheikh Haruna, tumeona kwenye mambo kadhaa kwenye swala la sensa mliungana kama viongozi wa dini wa pande zote mbili, kwa maana Waislamu na Wakristo ambao ndio mna waumini wengi hapa nchini Tanzania, lakini katika hili ni kama mmegawanyika hivi. Waislamu mnatoa matamko tena sio kwa miamvuli ya vyama vyenu ambao vinatambulika na umoja wa Waislamu, anajitokeza ustazi au shehe mmoja mmoja kama wewe unatoa tamko. Je, hili unaona lina afya? Kwa nini hamkai pamoja? Huoni kuna tatizo hapa kama muongee lugha moja katika hili?
Kwanza awali ya yote niseme kwamba katika imani zetu za kidini hakuna mgawanyiko hata kidogo. Hilo nilikemee, likaongelewe katika taifa hili. Wakristo, Waislamu, Wapagani, Wamalegwanani, Washiri, tuko nao kwa pamoja, tunashirikiana kwa ajili ya taifa letu. Hili ambalo leo unaliona hapa ni mwanzo, na kama ni mwanzo tunategemea kwamba hivi ndani ya mwezi huu tutakutana na viongozi wote mbalimbali na tutafanyia hapa hapa, ikiwa ni kwamba endapo Mungu atatujalia itakuwa ni kauli yetu ya mwisho, na tutaonyesha sasa tunataka tuchukue hatua gani endapo kama hawataelewa. Na kwa upande wa pili, neno la kusema ambalo umeuliza bana mwandishi wa habari kusema kwamba kwenye swala la sensa tulikutana watu wote, nahisi kwamba hivi kila kitu kinahitaji ujasiri. Ukichukulia kwamba viongozi wa dini tuko zaidi ya milioni 1, wengi sana katika ardhi ya Tanzania, lakini kiukweli lazima ujenge hofu ya Mungu alafu uingiwe na ujasiri wa kujitoa kwa niaba ya nchi yako. Kuongea maneno kama haya, ufahamu kwamba dunia inakuangalia, Watanzania wengi wanakuangalia. Yawezekana leo mimi Sheikh Haruna nikaongea hapa Arusha, ikawa ni sababu ya kuwapa moyo wenzangu walio nyuma huko, mamia kwa mamia viongozi wa dini kuona kumbe inawezekana. Kwa nini tusimsapoti rais? Kwa nini tusisapoti serikali yetu? Kwa nini tusisapoti nchi yetu? Kwa nini tusikemee hili jambo ni hofu? Kwa hiyo leo unavyoona nimekaa hapa, yawezekana nyuma yangu wakaibuka zaidi ya watu 1,000, 50,000 kusema mambo mema kwa niaba ya serikali yao ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini kwa haraka ni ngumu hilo.
Kipi kirekebishwe kwenye mkataba huu ambao unapigiwa kelele na Tanzania? Kama umeupitia na umeusoma kwa utashi wako, unaona kitu gani ambacho serikali ikisikilize kati ya vile ambavyo vinalalamikiwa, ikiwemo ukomo wa muda, inaweza kama mkataba huo hauna, lakini pia kuna baadhi ya wananchi kutokushirikishwa kwa kiasi kikubwa, kwamba ulipitishwa kwa haraka haraka. Ndio hoja kubwa ambazo zinazungumzwa sana. Wewe kama kiongozi wa dini unahisi ni hoja zenye mashiko na zinapaswa kufanyiwa kazi?
Mimi kwanza ninachosikitika, 99% watu wanaposikia tu Dubai wanajadili sana, lakini hilo mimi siweza kuliongelea leo. Hilo niliache kwanza. Unaona? Ila tu nataka niseme kitu kimoja. Maoni yangu mimi yako sehemu moja. Kiukweli kwenye ule mkataba watu wengi wanajadili wakisema hivi ni mkataba wa kudumu. Mimi ningependekeza haya sasa ambayo unayauliza wewe kama mwandishi wa habari, na ndio maana kauli yangu mbiu ukiangalia katika tamko langu nililolitoa hapa ni kuonyesha kwamba rais milango yake iko wazi, na hao wanasiasa wanaosimama kwenye majukwaa wapate fursa ya kwenda kukutana na rais, watoe maoni yao na mapendekezo yao ili rais aweze kuyachukua na kuweza kuyafanyia kazi. Mimi kama mimi kiongozi wa dini naunga mkono kwamba hivi ni vizuri hilo jambo ambalo naamini ndio wengi linawatia hofu kwamba ule mkataba ni wa kudumu, wakutane na rais. Rais atatoa maoni. Mimi siwezi nikatoa mapendekezo leo moja kwa moja, ila watakapokutana na rais itakuwa ni fursa, lakini kuliko kwenda mahakamani si huku na huku, hiyo haipendezi. Ningiomba kwamba hivi embu sasa hivi waliache hili jambo, waombe appointment na rais.
Na ninaamini kwamba marais wote waliopita katika nchi hii ni watiifu na wanajua kusikiliza kero za kila mdau. Nikisema kila mdau, ina maana kila mwanasiasa ana haki ya kutoa maoni yake ndani ya serikali na serikali ikayapokea ikayafanyia kazi. Kwa mantiki hiyo, naomba mimi kwamba hivi, ili hofu isiendelee, Rais Samia akubali kuwaita hawa na hawa wakubali kutana na rais ili wajadili mkataba huu ipasavyo. Na jambo la mwisho nimalizie kusema hivi, watu wanasema mkataba umepitisha kwa haraka. Mimi sidhani kama inaweza, kwa sababu leo unapoenda kuomba bajeti pale halmashauri ya jiji la Arusha, kuna vipengele ambavyo vinasababisha mpaka ile bajeti iweze kutolewa, hata kama ni shilingi 100 unaenda kununua tenki tu. Kwa hiyo ina maana kwamba hivi mkataba huu hujapitishwa kwa haraka kama jinsi tunavyojadili, lazima umepitiwa na wanasheria mbalimbali mpaka ikafikia hatua kama hiyo. Kwa hiyo mimi ningeomba kwamba sasa hivi warudi nyuma, wawe na hofu ya Mungu. Mimi ninachotaka wajengwe na hofu ya Mungu kwa ajili ya taifa lao.
Mwisho kabisa,
She, labda utufafanulie huu mkataba wa DP World umeweza kuupitia na umeona una ubora gani au una udhaifu gani?
Asante sana. Unajua, nataka niwape mfano mmoja. Rais wa awamu ya tano, na ili nataka niwajibu kabisa. Rais wa awamu ya tano alipoingia kwenye madaraka alikwenda pale TRA ama alikwenda bandarini. Watu wengi walimuona kama dikteta, lakini sio dikteta. Sawa eh? Unajua hii nchi kuna watu wanafaidika na hii nchi wachache sana. Na kuna watu ambao leo ukichukulia kwamba kuna watu wanaumia na wanateseka kwenye nchi ambayo kiukweli haistahili kuteseka. Sasa mimi nataka niwaombe hivi, ndio maana niliwaambia tawatumia kwenye simu zenu ndugu zangu waandishi wa habari, kwa sababu yote ya kuongea ni kazi, lakini mkataba ule nimeupitia vizuri. Na baada ya kuupitia, ndio maana nataka hivi, kuna maoni ambayo tawapatia baada ya kumaliza kauli yangu hii ambayo yatakuwa na faida kwenu. Sasa lakini nataka niwaambie hivi, hii nchi kuna watu wana neema nayo na kuna watu hawana neema nayo.
Tupitishe kwa uchache, tuliona Profesa Shivji amesema mkataba endapo ukiridhiwa na Tanzania, kuna baadhi ya maeneo Mtanzania au Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haitoweza kumpatia mtu, nadhani ilikuwa ni ukurasa wa 5 kwenye ule mkataba, haitoweza kumpatia mtu, ni mpaka apewe mwekezaji aone kama ana nia na lile eneo, na kama ana ndio aruhusu. Hivi ni vipengele ambavyo watu wanaona bado ni vizuizi, ni nchi lakini bado utegemezi tunategemea nje. Kwa upande wako wewe, labda kwa uchache ulichopitia, unaona kipi ni bora na kipi si bora, kwa uchache tu?
Asante, nimalizie kwa kusema hivi, ndugu zangu waandishi wa habari, maoni yote tayatoa kwenye tawatumia na mtayapata na mtayapitia, na haya ndio yatakuwepo maoni yangu ambayo mimi kama mimi nimeweza kuyapitia kwenye ule mkataba. Lakini nataka niseme hivi, fursa ya kwanza kabisa niliyoiongea leo ni kwamba tukubaliane kwamba hivi, mimi kama mimi Sheikh Haruna Hussein, kiongozi wa dini, nilichokionyesha kwa msisitizo mkubwa zaidi ni kuwaomba wanasiasa wote, kila mtu ana maoni yake juu ya ule mkataba na kila mtu ameupitia na akautafsiri jinsi ulivyo, lakini ombi langu ni kwamba hivi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bado ana mamlaka ya nyinyi kuwaruhusu kukutana naye na kusikiza maoni yenu, na kama kuna maoni ambayo yatakuwa yamekubalika na yakaonekana ni sahihi, rais tunaamini ni mtiifu, atayafanyia kazi. Kwa hiyo hilo naomba likae hivyo. Asanteni kwa kunielewa.
Haruna, turudi kwenye msingi wa hii interview kuhusiana na watu walioenda kuishtaki serikali mahakamani kuhusiana na swala la bandari. Tunafahamu kwamba mtu kwenda mahakamani ni haki yake kisheria, lakini pia ndio sehemu pekee ambayo inaamua kwa haki kwa misingi ya sheria zilizowekwa na nchi. Kwa nini wewe hofu yako inakuwa kubwa kiasi kwamba unataka waiondoe kesi mahakamani na warudi kwenye mazungumzo ikiwa serikali iko sahihi katika utekelezaji wa sheria, lakini pia wa kazi zake ikiwemo ubinafsishwaji wa hiyo bandari?
Hivi labda niulize kitu kimoja. Kwanza nashukuru sana mwandishi wa habari kuniuliza swali kama hilo, lakini naamini walio wengi watakuwa wamenielewa na wengine watakuwa hawajanielewa. Ni kwamba hivi, mimi nilichokilenga kikubwa na kukikemea kwamba hivi mpaka kufikia hatua ya kwenda mahakamani kumshtaki baba, kumshtaki amiri jeshi au kuishtaki serikali, kushtaki labda ule mkataba umekosoa vipengele 1, 2, 3. Unaona? Je, Yule mlengwa umekutana naye amekukatalia kukaa na wewe meza moja. Kwa hiyo maoni yangu mimi kama kiongozi wa dini, sio kwamba hawa wanasheria nimewaambia kwa ubaya, nimewaambia kwa uzuri na kwa wema mkubwa. Inawezekana watatafsiri tofauti, maana sasa hivi tafsiri ambayo itakayekuja, Sheikh Haruna leo kaongea, inawezekana ni sehemu ambayo amekuwa kama watu wanasemaga labda huyu labda katumwa hivi na hivi, chawa wa mama. Mimi sijatumwa. Na bahati mbaya niseme kitu kimoja, nyinyi kuja hapa wote hapa mnavyoona hivi sasa hivi naongea na nyinyi, ni mimi binafsi nimejituma kuongea kwa niaba ya Watanzania walio wengi zaidi. Mimi sijatumwa na mtu. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba hivi mimi nimeomba hawa mawakili wote walioenda mahakamani waliache hilo jambo, waliache kwa sababu moja, Tanzania kama nchi sawa haijagoma kusikiza maoni ya wanasheria wote. Rais anatii sheria, ndio maana pale bungeni kunatungwa sheria, kuna mawakili mbalimbali wa serikali. Maana yangu ni kwamba hivi hawa mawakili wakutana na rais kwanza, wakutana na rais, wakiona rais hajawasikiliza waende mahakamani. Hivi sasa hivi wakiulizwa kwamba hivi mmeenda mahakamani kushtaki labda kushtaki 1 2 3, je, mmekutana na rais? Mmeujadili wa mkataba na rais, mkaambia rais bana, si kipengele 1 2 3 hatujakirizia? Rais akawaambia hichi hapana. Rais sio dikteta. Rais kile ni cheo, ni dhamana tu unapewa kwa muda. Tena kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi ni miaka 10, miaka 10, miaka 5. Baada ya miaka 5 kama tena wananchi watakurizia ukapita, ndio hivyo sawa.
Wewe ni kiongozi wa dini, wakishupaza shingo yao hawa mawakili, una kitu gani ambacho unawaambia kama kiongozi wa dini ili waheshimu sasa, wasione anayeongea hapa ni Haruna?
Na bahati nzuri inshallah kwa mapenzi ya Allah, leo nimesema na bado tarudia tena kusema, yaani itaendelea kulisemea hili jambo, na pia tutazidi kumuomba Mungu ili hawa wanasheria wafahamu kwamba hivyo wajanyimwa haki zao. Kwenda kule ni kuizalilisha nchi na kumzalilisha amiri jeshi wa nchi. Hilo naongea kwa ujasiri sana, kwa sababu kama wangekuwa wamefungua milango akawa hajakutana na rais, hapo ndo tungesema sawa. Rais amwambia mimi sitaki kusikiza kero zenu au sitaki kuwasikiliza nyinyi kabisa, hapo ingekuwa ni sawa. Mimi kauli yangu, kwa kuwa wameshafungua kesi, lakini waisimamishe ile kesi, warudi kwanza kwa rais, wakakae waongee naye.
Wakigoma?
Rais asiposikiliza maoni yao
Yaani wakigoma wao kufuta hiyo kesi.
hawatagoma, kwa sababu ninaongea mimi, naongea kama kiongozi wa dini, kiongozi wa kiroho. Nisisimame hapa kwa kimvuli cha kusema nimevaa kanzu ni shehe, lakini unapokuwa kiongozi wa dini unaongoza roho za watu wote na kuwalingania katika imani zao, kumjua Mungu. Unaona? Na nataka niseme hivi nikiwa na maana kwamba hivi leo sisemi na Waislamu tu, nasema na Watanzania wote, hata wale wasiokuwa na dini. Unaona, ijulikane hivyo. Maana yangu ni kwamba hivi mtu yoyote aliyozaliwa na baba na mama anafaa, anajua kwamba hivi siku zake za kuishi duniani kuna siku pia ataondoka, na kama ataondoka atakwenda katika maisha mapya. Sasa mimi nataka niwaombe kwamba hivi waliache haraka, kwa sababu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan hajakataa kupokea maoni ya Watanzania hata siku moja toka apokee nchi.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.